Ya Maendeleo ya Biashara nchini TanTrade imekuwa moja kati ya waandaji wakubwa wa maonesho makubwa ya kibiashara ikiwemo maonesho maarufu ya Sabasaba DTIF, lakini pia maonesho ya Osaka ambayo pia imekuwa ikishirikisha biashara kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Na tutazungumza hapa na uongozi wa mamlaka hii kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na fursa ambazo zinatokana na maonesho haya, lakini mambo mengine mbalimbali ambayo yanahusu biashara hapa nchini. Hilda.
TanTrade miongoni ya majukumu lao kubwa ni kuwasaidia wafanyabiashara, viwanda pamoja na wajasiriamali hasa katika kuongeza ushindani wao kwenye masoko si tu ya hapa nchini bali hata ya kimataifa. Na kuelekea maonyesho hayo, nini ambacho kinafanyika hasa kusaidia? Kuzungumza hili tunaye mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa biashara Lulu Mkude. Habari za hapo Dodoma na karibu sana.
Asante sana.
Tunaye pia Deo Shayo ambaye ni afisa biashara mwandamizi masoko ya nje. Karibu pia.
Nashukuru, asante.
Naam, karibuni sana. Na pengine tuanze kwa kufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho TanTrade inaandaa kwa sasa kuelekea maonyesho ya mbeleni.
Asante sana ndugu mtangazaji. TanTrade ni mamlaka ya biashara Tanzania ambayo ina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba inasimamia shughuli zote za kibiashara nchini, na kama ambavyo TanTrade imekuwa ikifanya miaka ya nyuma ikiratibu expo tofauti tofauti na ikiwa ni mwanachama wa Bureau of International Exposition, kwa maana ya shirikisho la uandaaji wa exposition hizi. Kwa hiyo mwaka huu TanTrade itashiriki katika Expo 2025 Japan, na itafanyika mjini Osaka, Japani, kama ambavyo tumeanza kuielezea katika mambo maeneo mbalimbali.
Na pamoja na maonyesho haya, pengine kwa muktasari tu yale mengine ambayo mnatarajia kufanya, alafu tuanze pia kwa kufahamu kile ambacho mnafanya kwa wafanyabiashara na wajasiriamali kuelekea maonyesho haya. Deo.
Naam. Asante sana. Kimsingi katika Expo Osaka, kwa dhima yetu kama TanTrade chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, tunatarajia kufanya mambo makubwa kwa wafanyabiashara na wawekezaji wa Tanzania kwa kuratibu ushiriki wao katika Expo Osaka kuanzia tarehe 13 Aprili mpaka tarehe 13 Oktoba, kwa kipindi cha miezi 6, ambapo watashiriki kupitia program mbalimbali na kuweza kufanya mikutano ya kibiashara na uwekezaji, lakini vile vile kutangaza miradi mbalimbali ya kimkakati ile ya kipaumbele kwa taifa na biashara zao kwa ujumla.
Na uratibu mpaka sasa unaendeleaje na nini ambacho mnafanya hasa kuwasaidia wafanyabiashara kushiriki katika maonyesho hayo kule Osaka?
Kimsingi kwa hivi sasa ambacho kinaendelea ni kupokea washiriki, ambapo kuna kiunganishi, yani linki maalum kwa wafanyabiashara wa Tanzania, taasisi za serikali pamoja na zile binafsi, wanatuma maombi yao kwa ajili ya kuweza kushughulikiwa taratibu za visa, vitambulisho, lakini pia na kupatiwa maeneo ambayo wataweza kuendesha programu zao.
Sawa sawa. Na kubwa zaidi nadhani Deo tufahamu kuhusu utaratibu, kwa sababu tunafahamu kwamba hapa nchini kuna wafanyabiashara wengi, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, na hawa wafanyabiashara Ambao wanapenda kupeleka bidhaa zao ama kuonyesha biashara zao katika maonesho haya, ni utaratibu upi ambao umeuweka ama wanatakiwa kufuata njia zipi ili waweze kupata fursa hiyo?
Nakushukuru sana. Kwanza kabisa ifahamike Expo manake ni Countries Exposition. Yaani nchi zinakwenda kujitangaza kwa kuonesha vipaumbele vyake kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama zilivyo expo nyingine, mfano Expo Dubai 2020, kwa expo hii nchi yetu inakwenda kutangaza miradi ya kimkakati pamoja na biashara za kimkakati. Na hivi ninavyoongea tayari tunafanya uratibu wa sampuli za bidhaa ambazo zitaenda kuonyeshwa kule kwa ajili ya kutangazwa kwa wanunuzi watarajiwa. Lakini Watanzania ambao watashiriki kule, kwa maana ya kwamba tunaenda kuiuza nchi kwa pamoja, watashiriki kwa mfumo wa programs, yani tunasema mikutano maalum ambao watapata fursa sasa ya kuweza kutangaza zile biashara zao ambazo ni miongoni mwa vipaumbele kwa taifa. Na kinachotakiwa sasa hivi ni kwamba wafanyabiashara watembelee tovuti ya TanTrade ambapo watapata kiunganishi maalumu, watajisajili na kuweka taarifa zao pale, na kisha kuna wataalamu ambao watazichakata kwa ajili ya kuombea visa na kuwapa utaratibu mzima wa kuweza kushiriki.
Ndio. Sawa sawa. Manake sasa hapa inabidi mchukue baadhi yao, sio? Manake ni vigezo vipi ambavyo mtavitumia kuweza kupata hao wafanya biashara?
Kimsingi wanapokuwa, yani haina tunasema hatuzuii watu kushiriki, isipokuwa haitakuwa na ule utaratibu wa wajasiriamali kupeleka bidhaa kwa ajili ya kuuza, bali zitapelekwa sampuli chache ambazo zina viwango, na zitakavyotangazwa ni kwamba zitasababisha sasa watu wetu waweze kupata masoko. Ninaposema sampuli chache, namaanisha bidhaa zetu za kimkakati kama mkonge, kahawa, chai, zile bidhaa za uchumi wa bluu kama mwani, karafuu na kadhalika, ambazo bidhaa hizi sasa zitakapoenda kutangazwa kule zitatazamwa kama bidhaa za Tanzania, na watu wetu wanaoshiriki wataweza kupata wanunuzi moja kwa moja, lakini pia wale wasioshiriki ambao wanafuatilia watapata masoko kama sehemu ya multiply effect ya mradi huo, kwa maana ya kwamba fursa zote ambazo zinapatikana TanTrade itaziratibu na kuzirejesha, kuzitangaza nchini kwa wafanyabiashara wote.
Aha. Sasa Deo ndo nauliza hizo sample mnazipataje sasa? Manake tunafahamu hizo bidhaa ulizozitaja hizo ambazo ni bidhaa ambazo zinaitambulisha Tanzania, ukisema mkonge, kahawa kwa mfano, korosho, na bidhaa nyingine, mwani na nyingine, manake zipo ambazo zinazalishwa kwenye mashamba makubwa makubwa ambayo ni ya serikali, lakini zipo ambazo zinazalishwa na wafanya biashara binafsi. Ndio nasema hizi sampuli unazozizungumzia zitapatikana vipi Watanzania wafahamu? Pengine kuna ambaye anatamani mara hii awe ni miongoni mwa hiyo sampuli unayoisema.
Hivi ninavyoongea na wewe, kwa matangazo ambayo yalitoka awali, tayari tumeshapokea sehemu ya sampuli, lakini vile vile TanTrade inachokifanya sasa hivi ni kupokea pia biashara nyingine kwa maana ya bidhaa kwa njia ya QR code, yani kwamba miradi inawekwa kwenye mfumo wa kidigitali, na kule tutakuwa na boards, yani screen za kisasa ambapo bidhaa hizo zitakuwa zinaonyeshwa kwa kipindi chote cha miezi 6.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni sampuli ambazo ni bidhaa zinazoonekana ambazo hizo ni chache sana. Lakini namna ya pili ambayo ndio inategemewa kwa sasa hivi kwa teknolojia ni taarifa za kampuni mbalimbali kuwasilishwa kwa mfumo wa makala, lakini na nakala laini ambazo zitakuwa zinaonyeshwa kwenye zile screen zetu kule.
Sawa sawa. Labda tumsikilize pia na Lulu ambaye ni msimamizi wa idara, ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa biashara. Mwamko unaozungumziaje mwamko na uelewa wa Watanzania wafanya biashara hasa kuhusu fursa kama hizi ambazo zinapatikana nje ya nchi kama haya maonesho makubwa yanayofanyika huko Japan? Lulu, kama unanisikia, sijui kama bado unanisikia Lulu, na pengine kama Deo, wewe upande wako unanisikia, sio?
Hao inaonekana hakuna anayesikia hata mmoja. Haya, Hilda, tumemsikia hapo Lulu pamoja na Deo.
Deo.
Lakini Lulu yeye ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa biashara, lakini Deo yeye ni afisa biashara mwandamizi wa masoko ya nje. Kwa tunaona tumeanza kugusia kuhusiana na maonesho ya Osaka, maonesho ya biashara ma Osaka Expo. Na tumemsikia hapo wakieleza namna ambavyo wanakwenda sasa kutangaza zile bidhaa za kimkakati za nchi. Ili pia wale ambao wanatazama wajue kwamba Tanzania ni bidhaa zipi hasa ambazo zinapatikana na hasa zile ambazo ni ngumu kuzipata kwa ubora huo katika maeneo mengine duniani. Lulu, turejee kwako kama unanisikia. Niliuliza kuhusiana na jinsi unavyouona mwamko wa wafanyabiashara wa Tanzania katika kuchangamkia fursa kama hizi za maonesho makubwa ya biashara kama hii ya Osaka Expo.
Nashukuru sana. Mpaka sasa mwamko na mwitikio kwa wafanyabiashara umekuwa ni mkubwa, wameitikia vizuri. Na hususan kama alivyoelezea Deo hapa, sasa hivi tuna mfumo ambao wanashiriki kwa ajili ya kujisajili. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea wafanyabiashara mbalimbali na kuwasajili kwenye mfumo huu, na tunahamasisha waendelee kushiriki kwa kujisajili, na of course ni matarajio yetu kwamba Tanzania kama nilivyotangulia kusema hapo awali ni nchi ambayo itashiriki katika nchi 160. Kwa hiyo tunatarajia ujio mkubwa kutoka Tanzania pia kutoka kwa wafanyabiashara pamoja na nchi pia na taasisi mbalimbali.
Lakini pia unaizungumziaje biashara ya kimataifa, namna ambavyo wafanya biashara wamekuwa wakifanya biashara kimataifa hasa kupitia fursa kama hizi za maonesho?
Kimataifa na biashara imekuwa ni unganishi kama ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwezesha. Moja ya kauli mbiu ndogo ni kuwezesha. Kwa hiyo kumekuwa na kiunganishi hicho cha between Tanzania na nchi za kimataifa kuweza kushiriki. Lakini pia katika kauli mbiu hii ambayo inasema designing the future. Kwa hiyo katika hilo Tanzania imechukua kauli mbiu Designing Future Society for Our Lives.
Designing future society for our lives.
Tanzania pia ina jukumu kubwa kuhakikisha kwamba inaunganisha nchi za kimataifa na Tanzania.
Na ni zipi hasa faida za kushiriki katika maonyesho kama haya pamoja na kupeleka bidhaa zetu, kwa sababu kutakuwa na uwepo pia wa bidhaa nyingine kutoka mataifa mengine. Sisi kama nchi tunakuwa tunafaidika vipi na uwepo wetu?
Nashukuru sana, asante sana kwa swali lako. Faida ni nyingi na faida ni kubwa. Nitatoa mfano wa ushiriki wetu katika maonyesho ya Expo Dubai ambayo tulishiriki 2020. Katika maonyesho haya tulipata jumla ya washiriki 928,000 ambao walishiriki, na hali kadhalika kama nchi tulipata taasisi ambazo zilisaini kwa pamoja MOU 36 zilisainiwa, na tulipata katika hii mikataba 36 ambayo ilisainiwa ambayo value yake ilikuwa ni dola za Kimarekani 7.49 ambayo sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 17. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba faida ni kubwa, na tunahamasisha watu waweze kushiriki kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti yetu www.tantrade.go.tz.
Leo pamoja na maonyesho haya, kwa sababu yanatokea kila baada ya miaka 4 na yanakuwa kama mitano, yanakuwa jukwaa zaidi la kuwakutanisha hawa wafanyabiashara.
Mitano. Ndio.
Nini ambacho kinafanyika baada ya maonyesho kupita ili kuendelea kukuza huu ushirikiano?
Sahihi. Okay. Of course kama faida nilivyozielezewa Maonesho haya ni ya Osaka 2025 ina matokeo makubwa na sekta mbalimbali zitashiriki. Kwa mfano, tuna sekta za utalii, tuna sekta za kilimo, tuna sekta za madini, tuna sekta za Kiswahili kama lugha ya taifa ambayo pia tutaitangaza na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama nchi tutaweza kunufaika kwa kiasi kikubwa katika ushiriki wetu katika haya maonyesho ya Expo 2025.
Naam, labda Deo, hebu tuangalie kwa miaka iliyopita namna ambavyo tumekuwa tukinufaika na maonesho haya na pengine nini ambacho kinaongezeka katika maonesho ya mwaka huu ili kupata faida zaidi ya zile ambazo tumekuwa tukipata kwa miaka hii ambayo Osaka Expo imekuwa ikifanyika.
Asante sana. Kama alivyosema mkurugenzi, Tanzania imekuwa ikishiriki Expo tangu mwaka 1967 kupitia BETI ambayo sasa hivi ndio TanTrade, na mafanikio ni makubwa. Kwa kifupi, miradi mikubwa ambayo sasa hivi unaiona inatokea nchini kwenye eneo la barabara, sekta ya anga kwa maana ya ndege na viwanja vya ndege vyenyewe, lakini kwenye eneo la uchukuzi kama bandari na mengine mengi, ni matokeo ya hizi expo. Kama nilivyosema awali kwamba hii ni countries exposition, na umemsikia mkurugenzi amesema kwamba kwa Dubai tu peke yake ilikuwa na thamani, mikataba ya thamani ya trilioni 17.35 fedha za Kitanzania. Kwa hiyo imagine ni tukio la miezi 6. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwenye eneo la biashara ina connect sekta zote. Kwa hivyo ukija kuangalia pia kwa kampuni zetu moja moja sasa, achana na ngazi ya juu ya kitaifa, kuna kampuni nyingi za Kitanzania ambazo zinapata tunasema trade deals kufanya na nchi hizi, zinakuwa kupitia mifumo ya kufanya mashirikiano, yani joint venture. Lakini pia kama nchi tunakuwa tumefungua au tumehudumia mahitaji makubwa ya bidhaa zetu duniani, kwa sababu kumbuka pale kuna nchi 160 ambazo mfanyabiashara mmoja mmoja hawezi kuzifikia kwa mara moja, tofauti nje ya expo. Lakini kingine ambacho ni cha kipekee sana, expo za kipindi hiki hasa hii ya Osaka zinaendeshwa kidigitali zaidi. Kwa hiyo utagundua physical goods, yani kwa maana zile bidhaa halisi hazitabebwa, lakini kutakuwa na uwezekano wa kupeleka taarifa nyingi sana zinazohusu bidhaa, uwekezaji na kadhalika, na ikaenda kufungua sekta zetu. Kwa hiyo ndio sababu pia kuwa na kauli mbiu hii tunaosema Design Future Society for Our Lives, na sisi Tanzania tuko kwenye Connecting Lives, kwa maana ya kwamba tuna connect Tanzania na dunia na kufungua fursa mbalimbali za kibiashara na uchumi.
Sasa manake kwenye ile saving life, empowering lives na connecting lives, sisi tuko kwenye connecting lives, sio?
Yes, na hizo ni tunasema ni kauli mbiu ambazo zinatolewa na waandaaji. Kwa hiyo nchi wanachama ikiwemo Tanzania ambayo sasa kwa muktadha huu imewakilishwa na TanTrade, mamlaka ya biashara, tukachagua hiyo ya Connecting Lives kwa sababu ni tunasema ni kauli mbiu ambayo tuna miradi na mikakati ya kibiashara ya kuweza kuitendea haki.
Sawa sawa, tunafahamu venue itakuwa Yumeshima pale Osaka, Japan. Sasa kuna swali kuhusiana na visibility ya Tanzania kwa maana ya kwamba tunafahamu ziko nchi nyingi ambazo zitakuwa zinaonyesha bidhaa zao. Sisi unazungumziaje itakavyokuwa rahisi kwa watu wanaokuja kuona kwamba hii ni sehemu ya Tanzania na haya ni, na hii ni Tanzania, ni ule urahisi wa kuona mambo ambayo yanapatikana Tanzania. Mmehakikisha vipi hilo linafanyika?
Nakushukuru sana. Kimsingi kama tulivyosema awali, tutakuwa na banda maalum la Tanzania ambalo kwa nje litakuwa na muonekano wa milango ile ya Zanzibar na bendera ya Tanzania kwa juu.
Ndio.
Kama unavyofahamu, milango ile ya Zanzibar kwa Tanzania ni miongoni mwa kile kitu tunachoita national treasure, yani ni kama rasilimali za taifa.
Na unapoingia ndani kwenye kuta za lile jengo letu kutakuwa na screens ambazo zitakuwa zinaonyesha maudhui mbalimbali ya Tanzania kwa sekta mbalimbali ikiwemo utalii, sanaa na utamaduni, lakini pia watakutana na lugha ya Kiswahili. Itakuwa ni sehemu ya bidhaa, tunabiasharisha pia Kiswahili, kwa hiyo kitapatikana pale. Lakini watakuta alama kama mlima Kilimanjaro, Zanzibar Island, ambapo kunakuwa na taarifa zile ambazo zinajipambanua kabisa in Tanzania. Lakini kikubwa zaidi kama nilivyosema kwamba ni maonesho ya kidigitali. Wakati yanaendelea, watu wetu wa mawasiliano watakuwa wanafanya live stream ya taarifa kutoka kule kuja nchini. Kwa hiyo mtu yote anayofika pale akifika ataona ni Tanzania. Na muhimu zaidi, tutakuwa na siku maalum ya kitaifa ya Tanzania ambayo itafanyika tarehe 25 Mei mwaka huu na inatarajiwa kuhudhuriwa na kiongozi mkuu wa kitaifa pamoja na ambaye ataambatana na wafanyabiashara. Na siku inayofuata ya tarehe 26 Mei kutakuwa na kongamano kubwa sana la biashara na outreach ya kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya uwekezaji na viwanda. Kwa hiyo tunaamini visibility itakuwa kubwa. Na pamoja na hayo yote, tunategemea kutumia vyombo vyetu vya habari vya ndani. Tunatumia vyombo vya habari vya Osaka kama sehemu ya nchi ambayo wanachama, kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinasambaa kila kona.
Sawa sawa.
Lulu, katika hatua za maandalizi haya ya maonyesho ya kibiashara kimataifa, mmekuwa mkiandaa mara kadhaa, ni changamoto gani ambazo mmebaini huwa zinajitokeza na ni kwa vipi mmekuwa mkishughulika nazo?
Changamoto hazikosekani. Asante ndugu mtangazaji, lakini sisi tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapata feedback kutoka kwa washiriki wetu, na tumekuwa tukipata feedback mbalimbali, na feedback hizo huwa tunazipokea na kuangalia namna gani ya kuzitatua. Lakini mara nyingi tumekuwa tukipata positives, kwa maana ya kwamba watu wamekuwa wakifurahia haya maonesho. Maonesho haya ni maonesho ya 9 ambayo TanTrade amekuwa akiandaa mpaka sasa. Kwa hiyo uzoefu tunao mkubwa, ukiangalia kwamba tangu mwaka 67 maonesho yalipoanza na maonesho haya tunaenda kuhudhuria ni maonesho ya 9. Kwa hiyo uzoefu upo, lakini changamoto zinakuwa tunazipokea kwa njia tofauti tofauti, na huwa tunazifanyia kazi kwa ajili ya kuboresha kwenye maonesho ambayo yanakuwa yanakuja mbeleni. Kwa hiyo na niseme tu kwamba changamoto hazikosekani, lakini sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatatua hizi changamoto kadri ya uwezo wetu, kuhakikisha kwamba hizo expo zinazokuja zinakuwa ni zina manufaa zaidi.
Kuna mafunzo ama semina zozote ambazo mnatoa kwa wafanyabiashara na washiriki ili pale ambapo mnafika katika maonyesho haya mnatumia majukwaa hayo hasa kuleta faida zaidi ama tija katika bidhaa zetu?
Kwa maana ya mafunzo.
Naam.
Yes, mafunzo yanafanyika. Ukija pale kwenye ofisi zetu za TanTrade tuna kitengo maalum kinachoshughulikia mambo ya mafunzo. Kwa hiyo tunakuwa tunawafundisha wafanyabiashara wetu wowote wale ambao wanataka msaada kutoka kwetu, na huwa tunawapa elimu mbalimbali. Na pia tunafanya incubating programs vile vile kuhakikisha kwamba mafanikio yao ni from the bigger picture, maana sio tu ya muda mfupi lakini ya muda mrefu. Kwa hiyo yes, mafunzo yapo na tuna encourage watu waje pale ofisi zetu za TanTrade kwa ajili ya kupata hizo fursa za kufanyiwa mafunzo.
Sawa sawa. Katika hili Deo, kuna suala la uligusia kwamba tutakuwa tunatangaza hizi bidhaa za kimkakati ambazo zimekuwa ni icon ama ni hazina ya Tanzania, lakini tunafahamu kwamba kuna bidhaa ambazo zimekuwa zinapatikana Tanzania peke yake, lakini kwenye masoko ya kimataifa Tanzania imekuwa haiongozi kama muuzaji mkuu wa bidhaa hizo. Kwa mfano Tanzanite, kwa miaka kadhaa tatu bora ya exporter ama mtu anayeuza Tanzanite zaidi nje ya nchi imekuwa ni India, Tanzania na Vietnam. Lakini Tanzania hapa katika hizi nafasi tatu tulitarajia iwe nafasi ya kwanza.
Vivyo hivyo kuna baadhi ya bidhaa nyingine ambazo zinazalishwa kwa wingi hapa nchini kama korosho. Unakuta mataifa mengine yanazichukua na zikiwa ghafi na wao ndio wanafanya vizuri kwenye biashara ya nje. Mmepanga kutumia vipi maonesho haya kufanya zile bidhaa ambazo zinapatikana Tanzania peke yake ziwe pia zinafanya vizuri kwenye masoko ya nje, kwa maana ya kwamba Tanzania iwe kinara wa kuuza bidhaa hizo nje ya nchi?
Nakushukuru sana mtangazaji, na mwenyewe umesema vizuri, na nikupe tu taarifa, hilo limezingatiwa, na katika banda la Tanzania miongoni mwa vitu ambavyo vitaonekana pale ni pamoja na display ya Tanzanite ambayo inapatikana tu Tanzania. Lakini niseme ukweli na uhalisia ni kwamba Watanzania asilimia kubwa hawakuwa na uelewa wa kitu tunachoitwa branding of the nation, yani rajamu ya taifa, kwa maana ya kwamba baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakiuza nje bila kuzingatia ule utambulisho wa utaifa. Na initiative ambayo tunafanya, jitihada ambayo tunafanya kwa kipindi cha muda mrefu na kipindi kifupi kijacho taifa litaona mabadiliko makubwa, ni kwamba TanTrade inashughulikia rajamu ya taifa, na baada ya hapo tutaomba uungwaji mkono pia wa wadau mbalimbali nchini kuhakikisha kwamba hii rajamu ya taifa inakwenda kutumika kwenye kila bidhaa na huduma ambayo inatoka Tanzania kwa lengo la kuweza kutambulika. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya biashara kwa chini ya Wizara ya Viwanda kwa kushirikiana na wadau, hivi sasa tunaandaa kanuni na nembo maalum ambayo itatumika na kila mzalishaji ambaye amefikia hivyo viwango. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, wakati tukiwa tunaendelea hivyo kwa maonesho ya makubwa yanayofanyika na program mbalimbali, tunaendelea kupeleka hizi bidhaa zetu na watu wetu, tukijipambanua kwamba hizi ni bidhaa za Tanzania. Na tunatambua ndani ya kipindi cha muda mfupi na mrefu ujao kutakuwa na mabadiliko makubwa kiasi kwamba hata zile nchi ambazo zilikuwa zikijinasibu kwa bidhaa zetu watajikuta hakuna namna, kwa sababu tayari kutakuwa kuna sheria na kanuni ambayo itabana actually, ambayo itahamasisha wazalishaji wetu wa ndani kutumia nembo ya taifa ambayo inaitwa Nation Brand Mark.
Manake ni ile wasema made in Tanzania.
Naam, kwa lugha ya kigeni.
Tutakapokwenda kwenye maonesho Osaka, bidhaa zitakazoonyeshwa kule zitakuwa tayari zina hiyo made in Tanzania.
Kimsingi labda niweke vizuri hapo kidogo. Tunapo Made in Tanzania ni tagline, yani ni kama neno la kuonesha tu kwamba hii imetoka Tanzania.
Yeah. Ndio.
Na hivi ninavyoongea bidhaa nyingi zina neno Made in Tanzania kwa maana ya neno tagline. Tunachokwenda kukifanya sisi ni kwenda kufanya ukuzaji, yani promotion, kwamba tutapokuwa na ile logo na tutaitangaza kwa nguvu kabisa kuhakikisha kwamba mtu anapokuwa katika soko la ndani au nje ya nchi akiona bidhaa au huduma, kwa mfano kama hizi za video, tunasema picha mjongeo, lakini na bidhaa, ataona kuna nembo maalum ambayo itamaanisha hii ni Tanzania. Yaani bila hata kusoma, akiona tu hivi ataona, itamwambia hii bidhaa ni ya Tanzania. Na kwa mantiki hiyo itaondoa kabisa ule upotoshaji. Na kuhusu kwamba itakuwa tayari ama la, ni kuambie tu kwamba Expo Osaka inatarajiwa kuanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 10.
Ndio.
Kipindi cha katikati sisi tunaendelea kukamilisha mchakato wa hii rajamu ya taifa. Kwa hiyo itakapokuwa tayari, inawezekana kwa kipindi kinachoendelea tukaweza kuitumia. Na ni kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu rajamu ya taifa, yani Nation Brand Mark, sio kwa ajili tu ya hii Expo Osaka, ila tunafanya ni mkakati endelevu kuanzia mwaka huu na kuendelea kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinatoka na nembo ya taifa.
Sawa sawa. Na ni kati ya zile tatu ambazo zimeshinda kwenye mchujo, mtachukua moja kati ya zile, sio?
Ya kimsingi ndivyo itakavyokuwa baada ya maboresho na taratibu za kitaalamu na kisheria. Na kama unavyofahamu hili ni swala la kitaifa, kwa hiyo litakuja kutangazwa rasmi na viongozi wakuu wa kitaifa.
Ndio.
Sisi ni wasaidizi wao, kazi yetu sisi itakuwa ni kutekeleza, kuratibu na kusimamia.
Sawa sawa kabisa.
Pamoja na maonyesho haya ya Expo 2025 Osaka, yapo maonyesho mengine ambayo mnatarajia kuwa nayo kwa mwaka huu. Labda kwa muktasari tu mtueleze kuhusiana na maandalizi ya haya.
Asante sana. Ni kweli tunatarajia kuwa na maonesho ya biashara Ya 49 ya kimataifa ya Dar es Salaam ambayo inafahamika maarufu Sabasaba. Na kauli mbiu ya mwaka huu inatarajiwa kuwa ni Sabasaba fahari ya Tanzania. Ni kwa nini Sabasaba fahari ya Tanzania? Kwa sababu hii Sabasaba tunaitumia kama lango la kufungua biashara na uchumi wa Tanzania. Na tunapozungumzia kwa mfano hizi expo kulinganisha na Sabasaba ni kwamba Sabasaba inakuwa ni kama mini expo sasa, na inaleta mataifa zaidi ya 30 kushiriki kama unavyofahamu, na Watanzania wote wanaitumia kama sehemu ya kutangaza bidhaa zao. Na kwa mwaka huu pia tutakuwa na program kuanzia tarehe 28 Juni mpaka tarehe 13 Julai, ikiwemo siku maalum ambayo tutakuwa tunaadhimisha biashara kati yetu na nchi mbalimbali, lakini kutakuwa na program ya Kiswahili. Tutaingiza ndani pia program ya Made in Tanzania kwa ajili ya kuchagiza rajamu ile ya taifa. Vile vile tutakuwa na Sabasaba urithi wetu. Hii ni program maalum ambayo huwa tunashirikisha wadau, wanatuletea wanafunzi kutoka vyuo na sekondari kwa lengo la kuwarithisha utamaduni wa kibiashara. Programu ya Sabasaba kama kawaida itafanyika kwa siku 16 na tunatarajia kutakuwa na mikutano ya kibiashara. Kwa hiyo Watanzania hivi ninavyoongea wanaalikwa pia kutembelea tovuti yetu, kwa sababu mwaka huu maombi yote yanatumwa online, watapata invoice zao kwa Amini Ankara online, watachagua banda na kulipia online kwa maana ya njia ya mtandao. Kwa hiyo mambo yamerahisishwa, hakuna urasimu. Na tiketi wakati wa kuingia zitakuwa kwa utaratibu huo huo. Kwa hiyo watarajie mambo makubwa, kwa sababu sisi tunapoenda kwa duniani pia tunawaletea vitu ambavyo ni vikubwa vyenye hadhi ya duniani vile vile.
Lulu, watarajie nini wadau ambao watashiriki katika maonyesho haya ambayo mnatarajia kuyaandaa?
Nashukuru sana kwa swali lako zuri ndugu mtangazaji. Ushiriki kutoka kwa wadau mbalimbali ni kwamba watarajie kupata wateja wapya, wateja pia watarajie kusaini mikataba mbalimbali ambayo watasaini na taasisi watakazopenda kufanya nazo biashara. Lakini kubwa na la msingi ni kwamba tutaweza kuitangaza nchi yetu kwa maana national branding. Kwa hiyo pia na bidhaa zao pia wataweza kuzitangaza zikajulikana. Hapo awali imesemekana kwamba bidhaa zetu zinakuwa labda haziwi kwenye mazingira kwamba hizi ni biashara za Tanzania. Kwa hiyo tutakapokuja na hii Made in Tanzania, na hizi pia ni fursa kwao katika kuzibrand hizo product zao. Kwa hiyo product zitakuwa na ile brand ya Made in Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa kuweza kuuza zaidi katika masoko ya nje, ambayo ndio moja ya target kubwa kuweza kuzipeleka kule na zikaonekana na watu kuweza kuzinunua. Kwa hiyo kutakuwa kuna hizo exchange of contracts ambazo tunazitarajia, lakini ukuaji wa biashara na mambo kadhalika wa kadhalika.
Sawa sawa Lulu. Deo, wakati tunahitimisha, natamani kujua pia mkakati wa TanTrade wa kimasoko kwa bidhaa zetu hasa zile za kimkakati, ukiachana na maonesho ambayo tumekuwa nayo ya Sabasaba na haya ya Osaka, mna mkakati gani wa kutafuta fursa za maonesho mengine mengi zaidi, pengine ya kikanda au kutengeneza majukwaa mengine mengi zaidi ambapo bidhaa kutoka Tanzania zitaweza kupata fursa ya kuonekana, lakini pia mkakati wenu wa kutafuta masoko ya nje kwa bidhaa za Tanzania ni upi hasa kwa ujumla?
Nakushukuru sana. Kwenye eneo la mikakati ya kutafuta masoko endelevu ya bidhaa zetu, tuna mbinu mbalimbali. Mbinu mojawapo sisi tunafanya kitu kinachoitwa market intelligence, ambapo kwa maana ya ni kama utafiti wa masoko, tunachambua na kushirikisha jamii ya wafanyabiashara. Lakini mbinu ya pili, tuna utaratibu wa kutuma na kupokea taarifa kutoka balozi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kote duniani, ambapo wanatupa fursa zile na tunashare na wahusika. Na wakati mwingine, kwa mfano kama hivi juzi wenzetu Qatar, ubalozi wa Tanzania nchini Qatar walikuwa na programu kubwa ya kuunganisha wafanyabiashara wa sekta za misitu, kilimo, maliasili na kadhalika, ambapo walifanya B2B yenye mafanikio makubwa. B2B ni kama mikutano ya kibiashara yenye mafanikio makubwa, na balozi nyingine huwa zinafanya kwa namna hiyo. Mbinu nyingine ambayo sisi tunaitumia ni kuhakikisha kwamba tunaamini ni endelevu, tunatuma sampuli ya bidhaa zetu kwenye balozi tofauti duniani Kuweza kuhakikisha kwamba wanazitangaza katika matukio ambao wanashiriki au wale ambao wageni wanafika katika maeneo hayo. Na vile vile kama unavyofahamu, TanTrade huwa inaratibu tasnia ya ukuzaji biashara, yani event promotion subsector kupitia sekta binafsi, kwa maana ya tunatoa kipaumbele na kuhamasisha makampuni kuratibu matukio ya kibiashara ikiwemo maonesho unayoona ambao mengi nchini sisi ndo tunatoa vibali. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaalika wageni, wanawakutanisha na Watanzania katika kuzifanya biashara hizo. Sisi kazi yetu ni kuwawezesha pia kwa kuwaunganisha na mamlaka mbalimbali za wataalamu. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo kuhakikisha kwamba biashara zetu zinapata masoko, huwa tuna utaratibu wa kukutanisha wafanyabiashara na taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia, tunasema taasisi za urekebu au regulatory. Sio udhibiti, urekebu, yani taasisi ambazo zinasimamia tasnia mbalimbali kuanzia eneo la uzalishaji, usafirishaji, vipimo na hata eneo la masoko, kwa sababu sisi portfolio yetu inaturuhusu kuangalia biashara kwa ujumla. Kwa hiyo hizi ni jitihada ambazo tunazifanya sisi kama TanTrade, lakini kikubwa zaidi pia sisi hatuhusiki tu na rajamu ya taifa, nation branding. Tunahusika pia na kushauri kampuni moja moja kuhusu eneo la kuweza kulebo lakini na kuweka rajamu, yani brandi kwenye bidhaa zao. Naposema brand namaanisha kwa mfano Azam ni super brand ya kampuni.
Ndio.
Lakini hiyo tunasema ni level ya kisekta sasa. Lakini tukienda level ya kitaifa ndo tunakuwa na rajamu ya taifa. Kwa hiyo hizi ni juhudi ambazo kwa pamoja TanTrade inazifanya katika kukuza biashara kimataifa.
Na Deo, kuna kaalama kale ukikaona tunajua hii ni Azam hata kama hakuna yale maneno, sio?
Hiyo ndio maana halisi ya rajamu, kwamba wakati imetengenezwa ilikuwa ni nembo tu, lakini baada ya kupata umaarufu na kufahamika sasa ikawa ni chapa, yani rajamu. Yeah.
Sasa tunatakia kila la heri. Kwa mwisho kabisa, mna lipi la kuambia Watanzania kuelekea matukio haya makubwa, maonesho ya Sabasaba, lakini pia kwa ukubwa maonesho ya Osaka? Yana miaka mingi, ni maonesho makongwe sana. Watu ambao walikuwa wanafuatilia wakiwa kijana kama mimi sasa hivi wameshakuwa wazee. Na yamekuwa yakifanyika, yamekuwa na tija kubwa, lakini pia yamekuwa yakiimarisha uhusiano kati ya Tanzania na Japan. Kuanzia tarehe 15 mwezi wa 4 mpaka tarehe 13 mwezi wa 10. Lakini pia tunafahamu maonesho ya Sabasaba na yenyewe pia yanakaribia kuanza, ambayo kilele chake inakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7. Yote hayo mnalipi la kuambia Watanzania kuhusiana na namna ambavyo mamlaka mmejiandaa kuhakikisha kwamba kunakuwa na ladha ya aina yake?
Nitasema kidogo alafu mkurugenzi atahitimisha kama kawaida.
Ndio.
Kimsingi tunawatangazia Watanzania wote wafuatilie na kuyatazama matukio haya ya ukuzaji biashara kama ni sehemu ya kuweza kufungua masoko, kupata wateja kwa biashara endelevu, lakini kufungua fursa za uwekezaji, mahusiano ya kidiplomasia, lakini pia ni sehemu ya kujifunza na kupata teknolojia mpya. Wasiyachukulie kama ni sherehe au ni matembezi tu, wayachukulie kama ni fursa ya uchumi. Na uchumi unapofunguka kwa kampuni moja moja au sekta, maanake nchi inakwenda kufunguka. Waunge mkono serikali yao katika kuhakikisha kwamba wanashirikiana na viongozi, watendaji, na ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa nchi yetu kupitia biashara. Kwa hiyo washiriki kikamilifu kwa kuwasiliana na TanTrade kama mratibu.
Naam, shukrani sana. Labda mkurugenzi na wewe umalizie hapo.
Nashukuru, asante sana. Kwanza tunashukuru kuwa na tumefurahi kuwa nanyi siku ya leo, na tunahamasisha watu washiriki kwa wingi kama ambavyo Deo ameelezea. Hii ni fursa, tuichukulie kama fursa kwa maana ya kupata wawekezaji katika maeneo mbalimbali ya kibiashara. Lakini pia niseme tu maonyesho haya ni ya miezi 6. Yanaanza tarehe 13 mwezi Aprili na kumalizika mwezi Oktoba. Kwa hiyo ni maonyesho ya miezi 6, na katika maandalizi yetu tumeweka program mbalimbali ambazo tumezielezea katika kipindi hiki. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kusema kwamba kuna program maalum kwa ajili ya wanawake. Programu hii inaanza tarehe 1 Agosti mpaka tarehe 12 Agosti. Kwa hiyo tumeiweka katika siku 12 kwa umuhimu wake. Kwa hiyo pia tunataka tuhamasishe wanawake pia wajasiriamali waweze kushiriki katika maonesho haya Kwa wingi ili kuweza nao kupata fursa mbalimbali katika maonesho haya ya kimataifa. Kwa hiyo tutumie hiyo fursa sisi, na waambia wanawake wenzangu pia washiriki katika hizi programu, na tutaendelea kuzitangaza katika tovuti zetu na mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo tunaomba utufuatilie kwenye page yetu ya Instagram kwa maana TanTrade Tanzania, pia na website ya TanTrade kupata maelezo zaidi kuhusiana na hizi program mbalimbali ambazo tumeziandaa.
Naam, nakushukuru sana Lulu, nakushukuru sana pia Deo, na watakia majukumu mema katika kuandaa matukio hayo muhimu kwa taifa letu kibiashara. Asanteni sana na wasalimie Dodoma.
Na asante sana. Nashukuru sana.
Naam, tunakamilisha hivyo tukizungumza hapo na Lulu pamoja na Deo. Hawa ni maafisa waandamizi kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, lakini kubwa zaidi wakizungumzia kuhusiana na maonesho ya Osaka ambayo yanaanza tarehe 15 mwezi wa 4 mpaka tarehe 13 mwezi wa 10 katika eneo la Yumeshima pale Osaka, Japan. Ni maonesho ambayo yamekuwa yakifanyika kwa miaka mingi sasa, na Tanzania inakwenda kutangaza bidhaa zake za kimkakati ili kukuza biashara na kukuza uchumi.